Ni ya kuhubiri Injili.
And my mission is to preach the word.
Nihubiri unichukie, unikatale, ukimbie, nasonga mbele.
I preach, you hate me, you refuse me, you run, I go forward.
Mimi nilishasema hata ni mtu moya nimekukutana hapa, nitahubiri Injili vile niko nahubiri tena kwa sauti, maana ni mission nimepewa.
I said, even if it's one person that finds me here, I'll preach the word of God, and I'll preach it with a loud voice because it's a mission that God has given me.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo aweze kukaribia madhabahu.
We're going to welcome our teacher to come forward.
Twaona mbula ye, mbula ye, mbula, twaona mbula ye, mbula ikulu. Mbula ye, mbula ye, twaona mbula ye, twaona mbula ye, mbula ye, mbula, twaona mbula ye, mbula ikulu. Twaona mbula ye, karibu. Twaona mbula ye, twaona mbula ye, mbula ikulu. Twaona mbula ye, mbula ikulu. Twaona mbula ye, mbula ikulu. Twaona mbula ye, mbula ye, twaona mbula ye, mbula.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Haleluya. Tunamshukuru tena Mungu kwa muda huu ambao anatupatia,
We thank God again for this time that He has given us,
ambaye anaruhusu tena tusikie kutoka maneno yake.
that He has allowed us to hear His word again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na bila kuchelewa, juma ambayo iliisha
And without wasting time, last week,
niliwaambia kama tuko mseason ya ubatizo
I told you that we are in baptism season,
na lazima tuzungumzie mambo ya ubatizo.
and it's a must that we talk about baptism.
Na kwenye kunakuwa ubatizo kunakuwa kuokoka,
And where there is baptism, there is salvation,
maana vinatembea pamoja.
because they walk together.
Na mbele ya yote, acha niwashukuru kwanza
And before everything, I want to thank you
wale ambao walishika safari kwenda North Carolina jana
for those who took the journey to go to North Carolina yesterday
kwa ajili ya kumsindikiza mtumishi wa Mungu,
to say farewell to the servant of God,
mchungaji wetu aliyepumzika,
our pastor that is now resting,
na wale wote ambao walijitolea,
and everybody that gave,
kila mtu kwa mchango wake ambao aliufanya.
everybody that offered their money, may God bless you.
Kweli Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na bila kuchelewa,
And without wasting time,
wenye tulikuwa nao juma ambao iliisha,
those who were together with me or were here last week,
tulizungumza mambo kadhaa
we talked about a few things
juu ya wokovu.
about salvation.
Haleluya.
Praise God.
Na tukaona kama wokovu ni nini
And we saw what salvation is and where it comes from.
na unatoka wapi. Haleluya.
Amen.
Wokovu unatoka kwa Bwana.
Salvation comes from God.
Na tulizungumza kweli mambo mengi kadhaa,
And we talked about many things.
na nikaona watu wengi ni kama mlikuwa na maswali.
And I saw that many people had questions.
Ningeliwapa muda ya kuuliza maswali,
I'll give you time to ask questions.
ningelituuliza mambo mengi.
If I gave you time to ask questions, you would have asked many questions.
Lakini kwa sababu siku ya Mungu tunakuwa na muda mchache,
But because on Sunday we don't have enough time,
hatukuwe na huyo muda ya kuwaruhusu muulize maswali.
we usually don't have that time to let you ask questions.
Sababu tuliona dada yetu mwenye alisema anaweza hata akapendelea tena abatizwe,
Because we saw one of our sisters who said they would love to be baptized again.
na sio yeye mwenyewe. Kwenye mtandao nilipata pia wengine
And not just her, online I got other people
ambao nao waliomba wanataka nao wabatizwe tena.
who also said that they would love to be baptized again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tukazungumza mambo mengi
And we talked about many things or discussed many things.
ambao kwa leo itakuwa nguvu tena kuyarudilia,
And today it will be quite hard to repeat those things again.
ila kwa machache tulisema ya kwamba
But in few words, we say that
wokovu unatangulia ubatizo.
salvation comes before baptism.
Ni wokovu ambayo unatupeleka kubatizwa.
Salvation is what takes us to baptism.
Unajua katika Biblia
You know, in the Bible,
kuna rekodi ya mtu mwenye alienda mbinguni bila kubatizwa,
there is a record of someone who went to heaven without being baptized.
naye alikuwa ni mwizi kwenye msalaba.
And that was the thief on the cross.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kama alibatizwa.
Does the Bible tell us that he was baptized?
Haisemi marefu kama alikuwa amebatizwaga zamani ama hakubatizwa, haisemi marefu.
Haleluya.
It doesn't explain many words about it if he was baptized before.
Biblia inasema tusiongeze wala tusipunguze,
The Bible says don't add or don't decrease.
tutosheke na yale ambayo Biblia imetupatia.
Just be satisfied with what the Bible is.
Kwa hiyo hatuwezi enda kuanja kutafutisha kama alikuwa amebatizwa ama kubatizwa.
For that, we can't start looking if he was baptized or not.
Lakini tunachokijua, siku hiyo kwenye msalaba ndio siku alipomwamini Yesu Kristo.
But one thing we know, that day on the cross is the day that he accepted Christ.
Na Yesu akasema tutakuwa pamoja nawe katika paradiso.
And Jesus says, we'll be together with you in the paradise.
Haleluya.
Amen.
Lakini hatuna ushuhuda ya mtu aliyebatizwa bila kuokoka na kaenda mbinguni.
But we don't have someone that was baptized without salvation and went to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hao wengine wanatosheka tu na kuokoka.
Other people are just satisfied with being saved.
Na naweza akakupa mfano wa mwizi kwenye msalaba.
They can give you an example of the thief on the cross.
Haleluya.
Amen.
Na nyinyi mnaonaje?
What do you think? How do you see it?
Tuokoke tu twende.
We should just be saved and go.
Tuachane na mambo ya ubatizo.
Let's leave things of baptism.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nimetaka tu niangushe ndani hiki kitu,
And I just wanted to say this thing
sababu mtu asije akakupotosha kesho.
so that someone cannot come and lie to you tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Uliwahi kusikia kwenye wanafunzi wa Yesu walifunga chakula kabla Yesu angali duniani?
Have you ever heard where the disciples fasted when Jesus was still on earth?
Hawakufunga.
They never fasted.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu walikuwa na bwana harusi.
Because they had the...
Siku tafika mbinguni hatutafungaka tena chakula.
When we go to heaven, we won't fast anymore.
Hakutakuwaka tena kuomba, maana takuwa tumekaa na bwana harusi.
There is no praying. Because we'll be sitting together with the groom.
Haleluya.
Amen.
Katika Yesu yote yanawezekana.
In Jesus Christ, everything is possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Huyo mwizi kwenye msalaba alikuwa na bwana harusi hapo hapo.
That thief on the cross was together with the groom.
Nataka niongezee na lingine.
And I want to add something else.
Andiko moja ndani ya Biblia
The one scripture in the Bible
alitupatie doctrine.
does not give us a doctrine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Najua kuna watu wengi wanasema
You know, there are many people that say,
acha tukunye kidogo.
let's drink a little bit.
Sina Paulo aliambia Timotheo akunye kidogo kwa ajili ya afya ya mwili wake.
Paul told Timothy to drink just a little bit.
Hakuna mahali pengine ama mtu awaye yoyote aliambiliwa hivyo.
There is no other person that was told that.
Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuifanya kuwa doctrine.
For that, we cannot make that a doctrine.
Eti kwa sababu aliambiliwa akunye kidogo
Just because he was told to drink a little bit, I'll also drink a little bit.
na mimi ngoja nikunye kidogo. Na wengine wanaporomosha kweli katika siri, hata kwenye hatuwaoni, lakini Mungu anawaona.
And some people are lied to through that. Some people drink even in secret when we don't see them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikio kuna divai ilikuwa inatengenezewa, ingine ilikuwa inatumika kama dawa.
In those days, the wine was used as medicine.
Usiende poromosha wine whisky eti alikunya kadogo na mimi aniporomosha.
Don't drink whiskey and say he drank a little bit, I'll also drink.
Haleluya.
Amen.
Leo hauingii mbinguni kama hukuokoka.
Today you don't go in heaven if you are not saved.
Na kama uliokoka ni lazima ubatizwe.
And if you are saved, it's a must that you be baptized.
Wokovu sio shurti, lakini ubatizo ni shurti.
Salvation is not a must, but baptism is a must.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema usipobatizwa haujakamilisha wokovu.
It means if you're not baptized, you have not fulfilled your salvation.
Niwaulize na kingine.
Let me ask you another one.
Nenda kwa hospitali nakutana mtu ni mgonjwa
You go to the hospital, you find somebody very sick.
karibu kufa.
They're almost dying.
Nakumbuka mamangu pia sasa ni mgonjwa sana.
I remember right now my mom is also very sick.
Walimpeleka kwa hospitali imeshindwa, wamemhamisha kwenye hospitali nyingine kuu.
They took her to the hospital, they failed. They took her to another hospital, a big hospital.
Nitaomba utakapoombea wagonjwa mkumbuke.
I'm asking When we pray for the sick, please remember her because she's very ill.
maana iko tabani sana. Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta na mgonjwa mwenye anakaribia kufa,
Now you find that someone who is very sick, almost dying,
na kwa bahati nzuri unamwambia habari za Yesu na anakubali.
lucky enough, you tell them about Christ and they accept.
Na anakubali anakubali sala ya toba.
And they accept the prayer of repentance.
Utamnyangula uende kumubatiza, utafanya nini?
Will you carry them and take them to baptize them?
Hapo hakuna maji, hakuna chochote.
What will you do? There is no water, there is no anything.
Haleluya.
Amen.
Utakataa kumpokeza wokovu kwa sababu hakuna maji ya kumbatiza, au utafanyaje?
Will you refuse to give them salvation because there is no water to baptize them? What will you do?
Haleluya.
Amen.
Jibu ni
The answer is,
utamuongoza kwenye sala ya toba.
you will lead them in the prayer of repentance.
Haleluya.
Amen.
Anaenda mbinguni, haende mbinguni, lile haiko swali lako.
They're going to heaven, not going to heaven, that's not your question.
Yako ni kumpokeza Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake.
Your only job is to have them accept Christ as their personal Savior.
Haleluya. Shida tuliyo nayo ni kwa sababu sie tunataka tujue kwenye watu wanaenda.
The problem that we have is because we want to know where people are going.
Na nakumbuka nikasoma andiko moja likaniambia hakuna mwenye anawezi akaamua kwenye mtu ataenda.
And I remember I read the scripture that told me
Hiyo ni siri ya Mungu tu.
no one can decide where someone will go. That's God's secret.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi yako, vingine viachie Mungu.
Do your job. Leave everything else to God.
Ameokoka na kakata roho, liachua Mungu.
They're sad and they died. God knows.
Haleluya.
Amen.
Ya pili, jueni kama kuna neema ya tofauti,
The second thing, know that there is a different grace.
na hiyo neema inaweza kuwa haiko kwako, lakini imempata mtu.
And that grace might not be on you, but got somebody else.
Haleluya.
Amen.
Ila tunachokijua, ukiokoka ni lazima ubatizwe.
But one thing we know, when you're saved, it's a must that you be baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu ameshaondoka sasa, ameaga dunia,
I had a friend. They're now past. They're no longer here with us.
na alipitia mambo magumu sana, mambo ya dunia.
And this friend went through so many things, worldly things.
Nakumbuka alikuwa ananiambia akaseme alikuwa anakamataka hizi jilita, mnajua hizi rezware,
I remember he used to tell me he used to get razor blades,
anatia mkinywa na pekenya.
and they'll put it in the mouth and start chewing it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona alikuwa mbali sana. Hizi wembo na kamato na pekenya.
You know that pastor was very far. You get razor blades and start chewing them.
Mungu akamsaidia akaokoka.
And God helped them, they got saved.
Haleluya.
Amen.
Na huyu ndugu nilikuwa namwambia abatizwe,
And I used to tell these brethren to get saved.
akakataa.
They refused.
Akasema yeye batiziwaka ubatizo inangali mtoto wa Kikatoliki hawezi batiziwa tena.
They told me I was baptized when I was still a child in the Catholic Church. I would never be baptized again.
Haleluya.
Amen.
Nikakumbuka na mie siku niliokokaka nilisemaka siwezi nikabatizwa tena.
I remember myself when I got saved, I said I'll never be baptized again.
Na nikasema tuelewane, sitabatiziwaka tena.
And I told the pastors, let's agree, I'll never be baptized again.
Nilishabatiziwa na sitabatiziwa tena.
I've already been baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilibatiziwaka na niko mtoto,
I was baptized when I was a child.
na wakaniita jina yangu ya Kikristo Innocent,
And they called me my Christian name, Innocent.
siwezi batiziwa tena.
I'll never be baptized again.
Na niliendelea kukua katika wokovu.
And I continued to be in salvation.
Na Mungu alisaidia, nilikuwa na wachungaji ambao walikuwa na hekima, hawakunichokoza nao waliniacha tu.
And God helped me. I had very humble pastors. They never disturbed me. They just left me alone.
Haleluya.
Amen.
Lakini mahali nguvu zilitokeaka za kunisukuma kwenda kubatizwa sijui,
But where the power that sent me to get baptized, I was very uncomfortable.
nikakosa na mimi mwenyewe nikaenda nikawaambia, please wachungaji, nataka mwende munibatize.
I went myself to the pastors and told them, I want you guys to baptize.
Nikasikia kuna nguvu za ajabu ziko nanisukuma.
I felt like so much power that was sending me or pushing me.
Na nakumbuka tulibatizwaka na tuko wawili tu, dada moja yuko Canada na mimi.
And I remember we were baptized only two people. One sister's in Canada and me.
Kanisa likatupeleka kwenye bahari, ilikuwa mbali.
The church took us to a lake that was very far.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi mwenye niliomba,
But myself, I asked the pastors.
Sasa huyo ndugu kwa bahati mbaya amefariki na sikuweza kusikia habari zozote kama aliwahi kubatizwa.
And now that brethren, unluckily they've passed, and I never got any news if they were baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kwa nini nimetangulia yoyote?
And why did I begin with all that?
Ili tuelewe mambo tunaenda kuyazungumza hapa vizuri.
So that we can understand the things that we're going to talk about very well.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo hakuna
For that, there is no
ubatizo pasipo wokovu.
baptism without salvation.
Na tukasema wokovu unaanza na imani.
And we say salvation begins with faith.
Acha tena nikuanena jambo hili.
Let me prepare you again with this word.
Mambo ya wokovu, mambo ya mbinguni, na yote tunaenda kuyafanya katika season hii, pasipo imani hawezi ukapokea kitu.
The words of salvation, things about heaven, and everything that we're going to do in this season, without faith, you won't receive anything.
Haleluya.
Amen.
Maana yote tunaenda kuyapitia, yote yanatendeka ni kwa imani.
Because everything that we're going to go through, everything is done through faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza ukakutana tu na mtu ukamuongoza sala ya toba, eh Bwana okoka, ndio sala ya toba.
You can just meet with someone and lead them in the prayer of repentance.
Lakini kama hakuna kitu kilitendeka ndani yake,
But if there is nothing that was done inside them, they will just be speaking.
atakuwa amesema tu kusema. Haleluya.
Amen.
Si watu wanaenda kwenye mabichi, si wananawa, na wengine wanazama kwenye maji.
People go to beaches and they swim. Other people dive into the water.
Haleluya.
Amen.
Sinasia ubatizo tunaenda tu tunazamisha watu na wanatoka.
And also as baptism, we just go and dive these people in water and then they come out.
Si mimi naona tu ni sawa sawa.
I see it's the same thing.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama hauna imani, hauwezi ukajua lenye limetendeka hiyo saa.
Now, if you don't have faith, you won't know what has happened at that time.
Kama hauna imani, hauwezi kujua lenye limetendeka wakati unamkiri Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako.
If you don't have faith, you won't know what happened when you accept Jesus Christ as your Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Najua Yesu akaambia Mafarisayo,
You know, Jesus told the Pharisees,
mnataka mjue yaliyo ya mbinguni, lakini yenu ya hapa nimewaambia na mmeshindwa kuielewa.
you want to know what's in heaven, but what's down here, I have told you and you have failed to understand.
Je, nikiwaambia ya mbingu mtaielewa?
If I tell you what's in heaven, will you understand?
Nakwambia Yesu asingelitufundisha kwa mambo ya hapa,
I'm telling you, if Jesus did not teach us about things here, we would never know anything spiritual.
mambo ya kiroho hatungelijuaka kabisa. Haleluya.
Amen.
Na hawa jamaa walitukoseaka, maana wangelikubaliana kumsikiliza Yesu angelituambiaka siri mingi za kule mbinguni.
Because those people wronged us, if they accepted to listen to him, Jesus would have told us so many secrets about heaven.
Maana yeye aliwaambia mimi ndio nimetoka kule na hakuna mwingine mwalishatoka kule, na mie ndio nitarudia kule.
Because he told them, I come from there, and nobody else has come from there, and myself will go back there.
Yesu ndio alikuwa anajua vyote vilivyo mbinguni.
Jesus knew everything that was in heaven.
Angetuambiaka mambo mengi sana.
He would have told us so many things.
Kama tutakuwa na kula, kama tutakuwa na kula, angetuambia kila kitu.
If we would be eating, if we would be drinking, he would have told us.
Haleluya.
Praise God.
Na kusudi tuelewe haya mambo ya kiroho, Yesu alipenda tufundishe kwa mambo tunayoyaishi.
And in order to understand these spiritual things, Jesus wanted to teach us through things that we live.
Haleluya. Kwa hiyo kwa mambo haya ambayo tunayaendea, 90% ni ya kiroho.
For that, the things that we are going to, about
Hawezi ukajua lenye linatendeka.
90% is spiritual.
Na 10% ndio yale tunayaona tu kwa macho.
You won't know what's going on. And 10% is what we see with our eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa usipokuwa na imani, hawezi ukajua yale yametendeka katika ulimwengu wa roho.
Now, without faith, you won't know what is going on in the spiritual world.
Lakini ni mambo makubwa na ya ajabu sana yanayotendeka katika ulimwengu wa roho.
But the big thing, but there are many things that are going on in the spiritual world.
Lazima tuwe na imani ili tuweze kuelewa yale yanayotendeka.
It's a must that we have faith so we can understand what's going on.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waroma 10 mstari wa 17.
The book of Romans 10:17.
Imani inakuja kwa kusikia, ndio kusikia neno la Mungu.
Faith comes from listening and is listening to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kadri unaendelea kusikia neno la Mungu, imani inaendelea kujengeka ndani yako.
The more you continue to listen to the word of God, faith continues to get built in you.
Lazima tuwe kwanja na imani.
It's a must that we have faith.
Na imani tunajengewa na imani kupitia neno la Mungu.
And faith, our faith is built by listening to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna hata mtoto mmoja tulilazimisha hapa kuokoka.
There is no child that was forced to be saved.
Hata yeye pale hakuna siku nilizungumzaka naye mambo ya wokovu Isaac, na wala kwa mawazo yangu mimi nilikuwa na hayafikia hiyo wakati.
Even him over there. There is no day that I talked to him about salvation. And my thoughts, I thought he wasn't At that age yet.
Lakini nilikuwa namuona mara mingi wengine watoto wanazoeaka kwa michezo nyumbani, wana ma TV, wana masimu, wana ma iPad.
But I used to see him many times. Other kids are home playing TV, phones, iPads.
Lakini ilifika wakati unakuwa mkutana tu saa michezo yameingia mkona kabisa ndani closet.
But for him, it reached a time you would see him when it's time for games, he would go in the corner reading his Bible.
Yuko kwenye Biblia yake anasoma, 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 anasoma. Anasoma na siku mlimuona siku moja alihubiri hapa.
And he reads the Bible, and one day you saw him preaching here.
Mimi nikasema au mtoto huyu hawezi kuelewa mambo haya, inapaswa kuwa wadadake walimwandaa wakamtayarisha.
And I told myself, this child cannot prepare this.
Lakini wakaniambia hakuna, yeye mwenyewe mwanzo hadi mwisho.
I thought the sister prepared him, but they told me no, he did everything on his own.
Na ilifika wakati alisikia ubatizo akasema na nataka kubatizwa.
And it reached the time he heard about baptism. He said, I want to be baptized too.
Mamaka akasema hivi unaweza kubali abatizwe?
His mom said, are you accepting him to be baptized?
Haleluya. Kwa sababu ni mtoto.
Because he's a child.
Amen.
Amen.
Acha tuzungumuze. Tusiende sana maandiko.
Let's discuss. Let's not go in words.
Tutasoma maandiko baadaye. Tuzungumuze tuelewe mambo vizuri.
We'll read the word later. Let's understand this very well.
Haleluya.
Amen.
Sijue kwa Mari, Mari iko wapi?
I don't know where Marie is.
Mari iko pale.
She's right there.
Sijue kama pastor ama mama mjakazi walikusukuma ubatizo.
I don't know if pastor or the servant of God forced her to be baptized.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimetendeka juu ya watoto.
There is something that has been done on this.
Kilitendeka namna gani? Si hatujui.
How did it happen? We don't know.
Haleluya.
Praise God.
Lakini kuna kutembelewa, wanakutembelewa, sisi hatutajua.
If there were,
Lakini anayejua ni Mungu.
we don't know what happened, but the only person that knows is God.
Haleluya. Kwa hiyo wokovu ni siri katikati ya mtu na Mungu.
For that salvation is a secret between a person and God.
Kwisha.
Done.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa maagano toka bustani la Edeni.
Our God is a God of covenant from the Garden of Eden.
Alikuja akifanya maagano na watu, maagano na watu, maagano na watu.
He can't make a covenant with
Na Biblia inasema agano lililo nzuri
And the Bible says a good covenant
ni agano jipya.
is the New Testament.
Haleluya.
Amen.
Na kila mara agano linafanya kati ya mtu na mtu.
And every covenant that is done between a person and a person, when a person is saved,
Wakati mtu anaokoka, unafunga agano katikati yako na Yesu.
you make a covenant between you and Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mnafanya agano nyinyi wawili, hakuna watatu.
You make a covenant, the two of you, no third party or no third person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mjakazi wa Bwana Salima hapa akikuja kusema nimkopeshe pesa.
The servant of God, Salima, if she comes to me and says, Pastor, I want you to lend me some money.
Pasa nataka nikopeshe 10,000 ya dola. Nikianza kuuliza mtu watatu, kuna wakati sitampatiazo.
If I start asking a third person, there is a chance that I won't give it to her.
Acha niulize sasa. Dada ule anasema unaona,
Let me ask someone. She's saying I should give her some money.
ule hawezi kulipa ile pesa.
The other person said that person will never pay you.
Usimtie.
Don't try it.
Ndio mwana.
That's a human being.
Lakini confiance yenye niko nayo na yeye ndio inaweza acha mimi naachilie pesa mimi nampatia.
But my confidence with her would let me give her that money.
Hivyo hivyo wokovu ni confiance kati ya mtu na Mungu wake.
That's the same way salvation is trust between a human being and their God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni jambo la rohoni, hawezi ukaliona.
Faith is a spiritual thing. You can't see it.
Kwenye aliamini haujui, na vile agano litafungwa hautaona.
Where they accept it, you don't know. And the same way when the covenant is made, you won't see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa tunaenda kuona kwa muda mchache juu ya ubatizo.
Now we're going to see baptism
Maana tulizungumza sana juu ya wokovu.
because we talked about salvation.
Haleluya.
Amen.
Niulize kwanza, ubatizo ulitoka wapi?
I'm going to ask, where did baptism come from?
Unijibu.
Answer me.
Haleluya.
Amen.
Tulishabatiziwa sio wote?
We've all been baptized.
Ulibatizwa na wewe mwenye ubatizo ulitoka.
You were baptized and didn't know where baptism came from.
Mwenye anasema aseme sana kwa Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. It came from God.
Mungu ambariki.
May God bless them.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo imetoka kwa Mungu.
Baptism came from God.
Ni Mungu mwenye ameamuru tubatizwe.
God made it happen that we be baptized.
Kwa hiyo usipobatizwa
For that, if you're not baptized, or if you don't get baptized,
umemziaki Mungu na umekataa kumtii Mungu.
you have refused to listen to God or to obey Him.
Ubatizo ulitoka kwa Mungu.
Baptism came from God.
Siku moja Yesu akakutana na Mafarisayo.
One day Jesus met with the Pharisees,
Wakamtega kwa maneno.
and they spoke to him.
Wakamuuliza, unafanya kazi kwa nguvu za nani?
They asked, through what power Do you do your
Na Yesu naye akawajibu, muniambie ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Christ also answered them. Tell me, where did the baptism of John come from?
Mkiniambia na mimi nitawaambia ninatoa nguvu wapi.
Tell me, I'll tell you where I get my power from.
Mafarisayo wakasema, tukisema ulitoka kwa Mungu, wakaenda pembeni.
The Pharisees say, if we speak, you came from God. They went on the side.
Kumbe weka yuko na Mungu mwanasikia kabisa.
They didn't know they were with God who hears everything.
Tukisema ulitoka kwa Mungu, atasema kwa nini hamkumwamini Yohana?
If we say you're from God, he will say, why didn't you believe John?
Na tukisema ulitoka kwa watu,
And if we say you came from people, they will stone us.
watatupiga mawe, maana Yohana alikuwa nabii.
Because John was a prophet.
Haleluya.
Amen.
Hata Mafarisayo walijua kama ubatizo umetoka kwa Mungu.
Even the Pharisees knew that baptism came from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yohana 3
John chapter 3,
nani mstari wa 27
and it's verse 20.
kama sidanganyiki.
I'm not sure if that's correct.
Yohana yeye mwenyewe anasema,
God himself said,
wanafunzi wa Yesu wakakuja kwa Yohana wakamwambia, ule mwenye ulisema huwezi fungula kamba za miguu yake iko anabatiza.
the disciples of God, Jesus came to John,
Na akawaambia hakuna jambo njema unaweza ukalipewa lisipotoka kwa Mungu.
and he told them there is nothing good that comes to you if you didn't get it from God.
Haleluya. Akahakikisha ya kwamba ubatizo ulitoka kwa Mungu.
He confirmed that baptism came from God.
Kumbe ni sherti tubatizwe.
For that is the master we get baptized.
Sasa ubatizo ni nini?
Now, what is baptism?
Jambo la kwanza, ubatizo ni kifo.
The first thing, baptism is death.
Na niliwaambia ya kwamba ubatizo na wokovu ni tofauti.
And I told you that baptism and salvation are two different things.
Maana wokovu ni kuzaliwa mara ya pili, kubatizwa ni kufa.
Because salvation is being born again and baptism is death.
Jambo la pili, ubatizo ni kufa pamoja na Yesu
The second thing, baptism is dying together with Jesus
na kufufuka pamoja naye.
and resurrecting together with him.
Jambo la tatu, kubatizwa ni kusulubiwa msalabani pamoja na Yesu Kristo.
The third thing, baptism is being crucified on the cross together with Jesus Christ.
Na jambo la nne, katika ubatizo tunageuka kuwa viumbe vipya.
And the fourth thing, through baptism, we become new creatures.
Ya kale yote yamekwisha
All the past has been done, and everything now is new.
na sasa yote yanakuwa mapya. Ubatizo ni kupitia mauti unaingia uzima.
Baptism is going through death if you go to life.
Tuanze kuchambua jambo moja moja.
We're going to talk about one thing at a time.
Roma 6
Romans chapter 6.
aje mstari wa 3.
Let's start with verse 3.
Shuka hata mpaka mstari wa 10.
Go all the way to verse 10.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake Amwisha Mungu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilitangulia kuambia ya kwamba haya mambo pasipo imani inawezi kuwa ni vigumu kwako kuyaelewa.
I began telling you that these things without faith can be very hard for you to understand.
Na niliwaambia ya kwamba kupitia imani ndipo tunaelewa kile ambacho tunaenda kufanya.
And I told you that through faith, that's how we'll understand what we're going to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Biblia inasema ya kwamba hamjui kama sisi sote tuliobatizwa tumeunganishwa katika mauti ya Yesu Kristo?
The Bible tells us that, don't you know that all of us that were baptized, we have been connected to the death of Jesus Christ.
Tumekufa pamoja naye na tutafufuliwa tena pamoja naye.
We've died with him and we'll be resurrected together with him again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana sahihi ya ubatizo, baptism, maana yake ni kuzamishwa ndani ya maji mengi.
Because the meaning of baptism means being dived into water.
Haleluya.
Amen.
Vilindini ndani ya maji.
Oh, inside the water,
Ukizamishwa huko unafananishwa na mtu ambaye amekufa.
when you dived into the water, you are someone who has died, or they compare you to someone who has died.
Haleluya.
Amen.
Na niliwaambia ya kwamba hauwezi ukaenda kufa na Yesu Kristo ambaye hauko naye.
And I have told you that you can't go die with Jesus Christ, who you are not together with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema ni lazima kwanza umupokee Yesu aingie ndani ya maisha yako, na ukisha kumpokea Yesu, wewe naye mnaenda
We said it's a must that you receive Christ or accept him inside your life. And after you accept him, you and him together,
kwenye ubatizo, unaenda kuunganishwa naye ndani ya kufa kwake na ndani ya kufufuka kwake.
you go to baptism. You are going to get connected with him in his death and in his resurrection.
Haleluya!
Amen.
Kile tunachokiona hapa na macho ni tofauti na kile kinachotendeka katika ulimwengu wa roho.
What we see with our eyes is different from what is happening spiritually.
Wakati sisi tunaona tunamloweka mtu na tunamtoa ndani ya maji, lakini katika ulimwengu wa roho huyo mtu amekufa.
When we see we're diving someone and we take them out, but in the spiritual world, that person has died.
Haleluya!
Amen.
Huyo mtu anashiriki kifo na mauti ya Yesu Kristo.
That person is God or is going to the death of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni tofauti na yale ambayo sisi tunayaona.
It's different from what we see.
Ndio maana niliwahi kuambia kwamba vitu tunavyoviona na mwili vinaweza vikatupa tafsiri ya kiroho.
That's why I told you that things we see with our eyes can give us the spiritual meaning.
Haleluya!
Amen.
Yohana 5 nafikiri mstari wa 5 nasema hivi.
John chapter 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nitachunguza hiyo mshairi nyuma.
I'll look in that scripture later.
Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli
Jesus said, I'm a fruit
na nyinyi ni matawi,
and you are the branches.
na tawi haliwezi likazaa matunda pasipo mimi kuliwezesha, na lile tawi ambalo halizai matunda litakatwa na kutupwa motoni.
And the branch cannot produce fruit without me enabling. And that branch that does not produce fruit, it will be cut and thrown into fire.
Haleluya!
Amen.
Tunapoenda kwenye ubatizo tunafananishwa na mbegu.
When we go to baptism, we are compared to seed.
Mbegu haiwezi ikaota kama haikukufa kwanza alafu ikaota.
A seed cannot grow if it didn't die and then it grew.
Na mbegu inapoota inaota ikiwa na mti.
And when a seed grows, it grows with a tree.
Mti unakuwa na matawi na mti unakuwa na majani.
A tree has branches and it has leaves.
Haleluya!
Amen.
Hivyo hivyo tunapobatizwa, hiyo mbegu tunaunganishwa na Yesu.
The same way when we get baptized, that seed, we are connected with Christ.
Tunazikwa na hiyo mbegu, tunaizika ambayo ni wewe tunaenda kubatiza.
We are buried the seed. You, the person that we're going to baptize, and then that seed grows.
Kisha hiyo mbegu inaota ambayo ni mwanadamu na Yesu wameshikanishwa pamoja.
The human being with Christ that have been connected together.
Haleluya!
Amen.
Huyo mti unapoota unazaa matawi, ambao mti ni Yesu na sisi ni matawi.
When that tree grows, it produces branches. The tree is Christ, and we are the branches.
Hakuna mti pasipo matawi.
There is no tree without branches.
Haleluya! Ndio maana kama haukuenda kwenye ubatizo na Yesu Kristo, niliwaambia tunaenda kukogesha.
Amen. That's why if you didn't go to baptism with Jesus Christ, we told you we are just going to give you a shower.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na huyo mti hauwezi ukatengana na tawi, na tawi likitengana na huyo mti, hilo tawi linakauka, haliwezi likazaa tena matunda.
And that tree can never be separated from the branch. And when the branch separates from the tree, that branch dries. It cannot produce fruits anymore.
Ili lizae
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana tunapookoka, tunapobatizwa, wandugu wapendwa, tunashikamana na Yesu.
That's why when we get saved, when we baptize the brethren, we get together with Christ.
Mimi ninashakia sana mtu mwenye anasema nimeokoka na anajichanganya na dunia na anapotea katika dunia.
I doubt a person that says I've been saved and they mix themselves into the world and they get lost in the world.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yule ameokoka anashikamana na Yesu, na kama anashikamana na Yesu atazaa matunda.
A person has been saved, they get connected to Christ. And then when they connect to Christ, they will produce fruit.
Lazima azae matunda.
It's a must that they produce fruits.
Ukisoma kule kumwisho kwenye dada amesoma,
When you read towards the end of that scripture,
anasema tusitumikie tena dhambi, miili yetu isitumikie tena dhambi, kwa sababu tumekufa na tumekwisha kufufuka na Yesu Kristo.
it says, let's not work for sin again. Our bodies should not work for sin anymore because we have died and we have resurrected with Jesus Christ.
Mungu anaona roho, aonae mwili.
God sees the heart, He doesn't see the body.
Acha tutembee vile tunataka.
We can walk the way we want.
Haleluya!
Amen.
Ni huzuni sana mtu tumemubatiza na tunakuona unaendelea kubadilika na ulimwengu.
It's very sad a person that we have baptized and we see you, you continue to be changed by the world.
Sisi hatutakuhukumu, lakini tunaweza shakia.
We won't judge you, but we'll be afraid or we will doubt.
Lakini nasema mtu unajulikana kwa matunda yake.
And the Bible says the person is known by their fruit.
Yesu ni mzabibu wa kweli, unazaa matunda mema.
Jesus is a tree that produces good fruits.
Haleluya!
Amen.
Kwa matunda yako tutakutambua.
By your fruits we will know you.
Huyu alimisi wokovu wala kabisa aliokoka kikweli kweli.
Did this person miss salvation or did they truly get saved?
Maana niliwaambia hiyo ndio funguo ya kuingia mbinguni.
Because I've told you that's the key to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumekubatiza hapo.
We have baptized you here.
Kesho tunakuta umevaa vile viatu.
So tomorrow we see you, you are wearing mini skirts.
Mungu haonake mwili, Mungu anaona roho.
God doesn't see the body. God sees the heart.
Sasa sisi ambao tuone roho tutaona nini?
And for us who don't see the heart, what will we see?
Haleluya!
Amen.
Sisi hatuwezi ona roho yako, tutaona nini?
For us, we won't see your heart, what we will see.
Lazima tutembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
It's a must that we walk together with the will of God if we have been truly saved, if we've truly connected to Christ.
Ikiwa kweli kweli tumeokoka, ikiwa kweli kweli tumeambatana na Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Mimi Biblia yangu inasema ya kwamba tunasulubiwa pamoja naye kwenye msalaba.
My Bible says we have been crucified together with him on the cross.
Haleluya!
Amen.
Na dhambi zetu zinatundikwa hapo hapo.
And our sins have been crucified.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa macho ya mwili hauwezi ukaona hivi vitu, lakini kwa macho ya roho hii ndio mambo huku napitia.
With the physical eyes, you won't see these things. But the spiritual eyes, these are the things that you're going through.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii mambo haiko makusema hivi fulani amebatizwa na mimi naenda nibatizwe, huko muluyenge.
For that, these things are not to say, just because this person has been baptized, I'm also going to get baptized.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni jambo la kukaa na kutafakari na kujua ni engagement gani umechukua.
It's a word to sit down and meditate about and know what step you have taken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kujua ya kwamba unaanza maisha mapya, unaanza kutembea na Yesu, hautajichanganya tena na dunia.
And to know that you are beginning a new life. You are starting to walk with Christ. You won't confuse yourself with the world again.
Nashukuru Mungu, tangu nimeokoka sijaacha wokovu.
I thank God because since the day I was saved, I've never left salvation.
Haleluya!
Amen.
Na nilikuwa na matatizo kwa mwanzo mwanzo nilipookoka.
And I had so many problems at the beginning of my salvation.
Shetani akatafuta kunishika.
Satan wanted to capture me.
Nikaanza kujiuliza, hivi Mungu kweli ananijuaka kweli?
I started asking myself, is this truly God? Does this God know me?
Haya ongeaka na mie, si amusikiaka, ni imani tu.
He has never talked to me. I've never had him. It's just faith.
Hivi Mungu unanijuaka kweli?
God, you really know me.
Na mawazo yakaenda mbali.
And my thoughts went very far.
Nikaanza kutazama ulimwengu na watu wiko ulimwengu.
I started to look at the world and people in the world.
Hii mabilioni yenye iko Mkongo, Rwanda ni wangapi?
All the millions that are in Congo.
Dunia mzima yote ni ngapi?
Rwanda, how many? The whole world, how many?
Mabilioni na mabilioni.
Billions and billions.
Mungu, mimi unaniona Innocent kweli?
God, you really know me, Innocent.
Mwenye nilizaliwaka fasi fulani, familia fulani, unaniona kweli?
I was born here. Do you really know me?
Haleluya.
Praise God.
Mungu anasikiaka.
God hears your thoughts.
Mawazo yako anasikiaka.
He hears.
Hapa ndipo siku Mungu alijifunua kwangu.
That's the day that God revealed himself to me.
Na ndipo siku nilipewa mission ambaye Mungu aliniitia.
And that's the day I was given a mission that God called me for.
Na mission hiyo, mna mission ya kuhubiri Injili.
And my mission is to preach the word.
Nihubiri unichukie, unikatale, ukimbie, nasonga mbele.
I preach, you hate me, you refuse me, you run, I go forward.
Mimi nilishasema hata ni mtu moya nimemkutana
I say, even if it's one person,
Maana ni mission nimepewa.
The loud voice, because it's a mission that God has given you.
Haleluya!
Amen.
Wewe umepewa mission gani?
What mission have you been given?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima Mungu ahakikishe ya kwamba wewe ni wake na yeye ni wako.
It's a must that God confirm that you are his and he's yours.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna watu walisema wanataka kurudilia ubatizo.
There are people that say they want to be baptized again.
Mimi sikuzungumza jambo lolote, maana habari za wokovu ni mtu na Mungu.
I didn't say anything. Because the word about salvation is a person and God.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mbele ya kiti cha hukumu ni mtu na Mungu.
In the presence of judgment, it's God and the person.
Wakisema nataka kurudilia, mimi nitakwambia hapana, tulia, nimemaliza.
You said you want to repeat, but I tell you, no, just relax, you've done.
Siku takuwa mbele za Bwana, hautasemaka Pastor Innocent Songo aliniambiaka nilishamaliza nitulie.
But the day you go in the presence of God, you will not say, Pastor Innocent, that told me I've done, I should relax.
Lazima kuwa uhakikisho kwako na moyo wako ya kwamba nimeokoka, nina Mungu.
It's a must that you confirm between you and your heart that I've been saved and I have God.
Lazima kuwa na hii confidence, na kama haiko ndani yako, mimi ukirudilia sina neno na wewe.
You have to have that confidence. And if you don't have that confidence, if you repeat, I don't have any word.
Haleluya!
Amen.
Lazima uwe na confidence.
It's a must that you have that confidence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uhakikishiwe ndani mwako.
It's a must that you truly confirm inside you or within you.
Haleluya!
Amen.
Na kama ihakikishiwa ndani mwako, hili agano hauivunji.
And if you haven't confirmed it,
Hata unaangalia udhaifu unakuja, unakumbuka lile agano, unarudia kulaini.
even if you see weakness coming, you remember that covenant and you come back to the line.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kulikuwa mchungaji mmoja alikuwa na waamini
There was a pastor, had so many believers,
na mlikuwa kijana.
and there was a boy.
Sasa huyo mchungaji akaona kijana kabisa, alikuwa kijana maarufu.
Now that servant or the pastor, he saw a youth. This youth was very prominent.
Kijana akiruka hapo, unasema huyu ana roho kweli kabisa.
When this boy jumps, they said, truly this guy has the Holy Spirit.
Haleluya!
Amen.
Akienda kuabudu hapa,
If he starts worshiping,
nasema kweli kuna watu wamebarikiwa,
you say, truly there are people that have been blessed.
wamepewa roho.
They've been given the Holy Spirit.
Huyo mchungaji alipoona kijana akamchagua akwe pembeni yake.
When that pastor saw that boy, he chose him to be close to him.
Haleluya!
Amen.
Akwe watu wanaofanya huduma naye wa karibu yake.
This boy was among the people that used to do the work of God with him.
Kumbe kijana yule nao walikuwa wanafanya mikutano mikubwa sana, wanatembea kwenda kule kwenda kule kwenye mikutano, na kila kwenye walikuwa wanafika kwenye mikutano, mbele waje service, walikuwa wanakuwa na ile maombi asubuhi ya kuchamsha.
That boy, they used to do very huge conferences. They went different places for the conferences. And every conference they went to, before they start the service, they used to have morning prayers.
Haleluya!
Amen.
Na wote vile walienda timu, walikuwa wanakutana, wanaomba, wanachamsha.
And all the team that went together, they would meet and pray.
Sasa kijana walipokuwa wanafaa vile, kijana wachomoka katikati, anaenda fasi ya siri mkapori.
Now, that boy, when they were doing that, he would leave them and go in a different area in a forest.
Haleluya! Na wakasema sunaona ule kiana ule lake ile ni maombi tu ya upeke, atatoka kule ndio moto ya atatoka kule nao.
And they would see, and they would say, that boy, that prayer, that's his personal prayer.
Na kweli alikuwa anakuyanga ni moto kweli.
When they come back, they will be filled with the Holy Spirit. And when he comes back, he was truly filled.
Iko ukiruka hivi anaruka mpaka kule kunana, anasema wiki.
If you just jump a little bit, he will jump all the way to the ceiling.
Sasa siku moja mtumishi mmoja akasema, nafuatilia ukiana.
Now, one day, one servant said, no, I'll go with this boy.
Nami nione Israeli anatoka kule mwele pori.
I want to see what secret he comes with from this forest.
Kila siku tu tukiomba yeye anajipinga.
Every time we pray, he just leaves.
Na ilikuwa siku moja manake tena pia siku ya asubuhi kiana achomoka tena anaingia kule.
And it was one day, very early in the morning, the boy comes.
Ule alimfuata pole pole.
The servant followed him slowly, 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 slowly.
Pole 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 pole. Kwa kanyaga pole pole asisikie.
He went slowly, tippy-toeing, so he won't hear him.
Sasa anaanza kumkaribia, anaanza sikia harufu ya bangi.
Now, when he came close to him, he started smelling weed.
Akasema hii ni kweli ama?
The pastor says, is this true or what?
Pole pole.
Tippy-toeing, slowly, slowly.
Alipomkaribia akutana kiana kabisa yuko anapika kweli kabisa.
When he came close to him, he truly met him.
Sokoto ya paka hivi.
He was smoking a huge...
Kiana hakuelewa kabisa, akasema hapana.
The boy did not understand. He said, no.
Naona sioni. Unaona?
The servant said, am I seeing or not?
Akarudi sasa.
He came back now.
Akasema nikiambia mchungaji na kaka vile wanaamini huyu kijana huyu hawatakubali.
He said, if I tell the and the way they believe this boy, they won't accept him.
Acha nifanye msako nitafute ibangi.
They won't believe him.
Let me
Maana haiko moja, ni kila siku anaivutaka tu.
make sure I look for this weed.
Alienda alianza fanya msako mvyumba vya wanataka ndani.
He went and started looking for it in the room that they were sleeping.
Mumango ya kiana, shakoshi ya kiana, kila fasi kote.
He looked through everything, his belongings, everywhere.
Alikosa bangi.
He couldn't find it.
Akasema basi, naacha, hakuna mada alikubali hata.
He said, okay, how will I start? Nobody will believe me.
Haleluya.
Amen.
Sasa kijana akaomba Mungu nifunulie jambo.
Now the boy prayed and said, God, reveal this to me.
Na kweli Mungu akamfunulia, akamwambia nenda mubathroom.
And truly God revealed it to him. He said, go to the bathroom.
Tafuta mubathroom aone kitu.
Looked in the bathroom, looked in the bathroom, didn't see anything.
Tafuta bathroom aone kitu.
He looked in the bathroom, he didn't see anything.
Roho ikamwongoza fungula ile kive ile.
The Spirit led him and said, open that.
Kumbe kijana alikuwa amepanga misokoto yake, ameishonea kule kwa ile kive, anafunga na hii bando hizi za sellotape.
The boy had organized all his weed. He had organized the sellotape with sellotape.
Haziwezi kutoka. Kila asubuhi anaenda anachomola ile msokoto moja.
Every time he would go and get one and then leave.
Watatoka kule. Haleluya.
Amen.
Na wakati sasa alitomola akachosha ile bangi, kijana alipotoka kule porini akakuya.
And now when he counted and took it out, when the boy came from the forest, he came.
Kesho kama kawaida anaenda kamata msokoto yake anakutana hakuna kitu.
Tomorrow, the same routine, he went to get it. He didn't find anything.
Kila analipie bathroom yote kila fasi.
He looked through the whole bathroom.
Wapi nguvu zikamkata.
He didn't find anything.
Akauliza wafanyakazi wakasema sisi hatujui lolote.
He asked the workers. They said, we don't know anything.
Yule kijana akabebea mchungaji.
The boy took it to the pastor.
Akabebea mchungaji, mchungaji akamwambia sasa unyamaze kimya, usiambie mtu, naye usimwambie na usiseme.
The pastor told him, don't say anything, don't tell anyone, and don't tell him either. Don't say anything.
Basi kijana alipokosa, nguvu zikamwishia.
Now, when the boy couldn't find his belongings, he became weak.
Basi
He didn't have power anymore.
na mchungaji alikuwa na hekima, ikakuwa siku moja akamtosha,
Now, the pastor was very humble. It was one day he took him,
twende tule tufurahi pamoja.
let's go eat together, and continue to make him his friend.
Akataka kumfanya rafiki sana. Historia hiyo ni ndefu, lakini kulingana na hekima mchungaji ambaye kujongeza, kijana akajifungua akatoa siri yote ya kwamba kweli hiyo mnaona ni roho, ni bangi.
That story is very long. But based on the humbleness of the pastor, the boy revealed to the pastor that truly what you see is the Holy Spirit is weak.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nawaambia wokovu ni kati yako na Yesu.
That's why I tell you salvation is between you and Jesus.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunayoyaona yale ndio machache kuliko yale yamefanyika ndani mwako.
What we see is the few things that we see based on what has been done inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema tunafanywa kuwa viumbe vipya, tunasamehewa dhambi zetu zote.
It says we become new creatures. All our sins are forgiven.
Haleluya!
Praise God.
Wakati unakufa unafufuka uko kiumbe kipya.
When you die, you resurrect as a new creature.
Na Biblia inasema tusitumikie tena dhambi.
And the Bible says we should not work for sin anymore.
Haleluya.
Amen.
Tunaona saa zetu zimeenda.
You see, our time is
Twende kwa Wakolosai tumalizie pale.
Let's go in Colossians and finish there.
Na kisha kumaliza hapa
And after finishing that,
tutaenda fanya hiyo seremoni ya kuongoza watoto wetu watakaobatiziwa
we're going to do the ceremony to lead our children that are going to get baptized through the prayer of repentance,
katika sala ya toba, ili wawe wamekuwa tayari
so they can truly be ready
kwenda kwenye ubatizo.
to go to the baptism.
Taongoza kwenye sala ya toba,
We're going to lead them in the prayer of repentance,
na hapo watakuwa wamekuwa tayari kabisa.
and there they will truly be ready.
Tusomee Wakolosai 3, twende mtatu
Read Colossians chapter 3, all the way to verse 4.
mstari wa kwanza.
Colossians chapter 3, verse 1 to 4.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kupitia ubatizo tumekufa pamoja na Yesu Kristo.
Through baptism, we've died with Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndio kunakuwa question.
Now here there is a question.
Mutazamie sasa yaliyo ya juu, usitazamie tena ya hapa.
Look At things above and not things down here.
Wakati tunaokoka na tunabatizwa, tunageuza identite yetu, hatuko tena wa hapa.
When we get saved and baptized, we change our identification. We are no longer earthly people.
Haleluya!
Amen.
Petro akasema nyinyi ni wasafiri na wapita njia hapa duniani.
Many people say we are travelers and we pass through this world.
Na Paulo akasema hamuna tena makao ya kudumu hapa, muna kwenye munaenda.
And Paul said you don't have belongings down here. You have where you're going.
Sasa nyinyi ni wenyeji wa mbinguni.
Now you belong to heaven.
Basi kama munaenda mbinguni, mutazamie yaliyo ya mbinguni, sio tena ya hapa.
Now if you're going to heaven, you should only think about things in heaven and not here.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya mbinguni mnaijua, mlishaiona.
Have you seen what is in heaven, or do you know anything about it?
Mwenye alifika mbinguni ni nani?
Who has ever been to heaven?
Anasikia yote amen, amen. Niambie vya mbinguni.
You hear everybody say, amen, amen. Tell me what's in heaven.
Amen na yake nimekubali. Unaiona vya mbinguni?
Amen, it means I have accepted. You know what's in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niwaambie wandugu wapendwa, usipoweza kuishi na wanadamu hapa kudunia, mbinguni sahau.
Let me tell you something, brethren. If you're not able to live with human beings down here on earth, forget heaven.
Haleluya!
Amen.
Maisha yale tunayoyaishi hapa yanatuandaa kwenda kuishi mbinguni.
The life that we live in down here, it prepares us to live in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema tupendane.
The Bible says, let's love each other.
Hautaingiaka na chuki yako mbinguni, maana kule hakuna kuchukiana.
You won't get to heaven with your hatred, because there is no hatred in heaven.
Kama ukupendaka jirani yako hapa, sahau.
If you didn't love your neighbor down here, forget.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema mtafute amani na watu wote, pasipo ile hamwezi kumuona Mungu.
The Bible says find peace with everyone. Without that, you won't see God.
Tena muifuatilie, mbinguni tutaishi na amani.
In heaven, we will live with peace.
Kama ukuishi na amani hapa, hautaenda na ujanja wako mbinguni.
If you didn't live with peace down here, you won't go with your cleverness in heaven.
Haleluya! Hiyo ndio kutazamia ya mbinguni.
Amen. That's what it means to look about what is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata adui yako akikukosea wewe mulishe na umupatie chakula na umupatie maji akunywe, maana mbinguni hakutakuwa wadui.
Amen. The Bible says, even if someone here wrongs you, just feed them and give them food and give them water. Because in heaven there is no enemy.
Sijui kuna andiko lenye nilisomaka ya kwamba unawezi kuona mtu kama hafai na kesho akaokoka akafaa kuliko wewe.
There's a scripture that I read that says you can see someone is not worthy.
Haleluya! Ule mwenye umefungia hasira na kusema huyu ni adui yangu, siwezi kuongea naye huyu kabisa, siwezi kabisa, hata namhurumia, siwezi fika kwake, hata namhurumia, siwezi sema tena na yeye.
The person that you're getting mad at, saying this is my enemy, I'll never talk to them. This person, I'll never. Even if I feel sorry for them, I'll never go to their house. I feel sorry, I'll not talk to them.
Sikia nikwambie, huyo kesho akiokoka na kutangulia mbinguni, utakapofika kwenye geti utaambiwa fulani iko huku, wewe hawezi kuingia kule.
Let me tell you something. That person that might get saved tomorrow and they go to heaven, when you come to the gate, you'll be told this person is here and you cannot go in.
Haleluya!
Amen.
Watu wengi wameniambia unaishi na Waspanishi namna gani?
Many people have told me, how do you live with Spanish people?
Ni wachonganishi, hawapendi watu, wanafukuzana makali.
They're very stubborn. They don't like people.
Nikishindwa kuishi nao, wakiingia mbinguni sitaingiaka, maana nitaambiwa si Waspanishi wako huko, ulishindwa kuishi nao kudunia, utaishi nao mbinguni namna gani?
If I fail to live with them here, if they go to heaven, I will not go because I'll be told the Spanish people are there. You fail to live with them on earth. How will you live with them here?
Haleluya!
Amen.
Lazima maisha tunayoyaishi hapa ndiyo yale yanatuandaa kwenda kuishi mbinguni.
It's a must that the life that we live here is the life that is preparing us to go to live in heaven.
Umeshindwa kuyaishi hapa, mbinguni sahau.
If you fail to live here, forget about heaven.
Wakikutukana bariki.
If they abuse you, bless them.
Ndivyo vile mitume walikuwa wanafanya.
That's how the disciples used to do. When they take away from you, give them what you had so they can take it.
Wakikunyang'anya mupe na yenyewe ulikuwa navyo, navyo apeleke. Wakikudharau wao waheshimu.
If they disrespect you, just respect them.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mbona mumetengana, mumechukiana, umetukanwa, umesema ndakuonesha, umekopesha mtu amekataa kulipa, unaandaa kumpeleka kotini.
Why are you not together? You hate yourself. You abuse yourself. You say, I'll show you. You give someone money, they fail to pay you. You continue to take them to court.
Haleluya.
Amen.
Mutazamie ya mbinguni.
Look at what is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mutazamie ya mbinguni.
Look at what is in heaven.
Haleluya.
Amen.
Andiko inamaliza ikisema, kwa maana maisha yenu yamefichwa ndani ya Yesu.
The scripture finishes by saying, because your life has been hidden within Christ.
Haleluya.
Amen.
Na siku yeye atakapofunuliwa, mutafunuliwa naye, kwa sababu muko muyeye.
And that day when he is revealed, you'll be revealed together with him because you are within him.
Kama uko muyeye, hautafunuliwa naye, hautafufuka naye.
If you are not in him, you won't be revealed with him and you won't resurrect with him.
Na anasema mutafanana naye katika utukufu.
And he said you will look together with him in his glory.
Hatujui tutafanana namna gani, lakini kuna utukufu unaotungojea.
We don't know how we will look like, but just know there is glory waiting for us.
Siku Yesu alikuwa hapa kufungaka Madrid.
The day when Jesus was down here, he never had dreads.
Kama umefunga Madrid, Madrid unajua?
You locking your hair.
Koto unafunga hivi.
Do you know what dreads are? You lock your hair.
Haleluya.
Amen.
Tumekubatiza unaanza funga vitu viko hivi.
We baptize you, you start locking your hair.
Na tukienda kuambia mnasema wachungaji waiwai
And we
Kwenda mbinguni.
We are just here to lead you to go to heaven.
Hakuna mtu kiama saa Yesu.
Nobody was as handsome as Jesus.
Tamani siku ufanane Yesu.
You should always admire to look like him.
Haleluya.
Amen.
Bali kubaki muungo vile alikuwa. Usijitietie vitu, kujiwekaweka vitu jameni.
Accept to be humble as he was. Don't put anything, don't add anything on yourself.
Bora ambaye tufundishaka mpaka tukufundisha hauna roho. Wanasema yeye ndio mwalimu wa kweli.
You say you never taught us. How will you teach? You have the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Si ndiye mwalimu wa kweli.
He's the true teacher.
Baki vile ulivyo, wandugu wapendwa.
Stay the way you are, brethren.
Usijibadilishe badilishe.
Don't change yourself.
Maana Biblia inasema tutafanana na yeye.
Because the Bible says we will look like him.
Maisha yetu yamefichwa ndani yake.
Our life has been hidden in him.
Napendaka hapa.
I love here.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati vita zinainuka, mnajua mimi nashambuliwaka na wachawi sana.
When troubles come,
Napiganaka na wachawi sana.
I fight with witches so much.
Haleluya.
Amen.
Wakati wanakuja kuniua, naambiaka msubiri, muda bado haujaenea.
When they come to kill me, I tell them, wait, time has not come yet.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema mbele mnifikie, mumshike kwanza Yesu.
Because I say, before you come to me, go through Jesus.
Getsemani aliwaona tu na macho kaona kifudifudi wote.
They saw him and they all fell down.
Haleluya. Mbele mnifikie mimi, mumshike kwanza Yesu kama mtaweza.
Before you come to me, go through Jesus and see if you'll be able.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Ndio ushindi na kuwaka nayo.
I have victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wainuke washuke, hawaniwezi.
They jump, they fell. They'll never come to me.
Haleluya.
Amen.
Lazima tutamani tufanane na Yesu.
It's a must that we admire to look like Christ.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu yamefichwa ndani yake, na siku hiyo tutafunuliwa tufanane naye.
Our life is hidden in him. And that day will be revealed to look like him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapobatizwa tunashiriki katika mauti pamoja na Yesu Kristo
When we get baptized, we die together with Christ and we resurrect together with him.
na tunafufuka pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Labda spekte mmekufa kweli? Nishakufa.
Have you died?
Naona ulizo kwa mzee hapa.
I see a question from my brethren.
Nataka kuuliza kitu kimoja.
I wanted to ask something.
Usitobatizwa utaenda mbinguni ya?
If you don't get baptized, will you go to heaven?
Question ya pili.
The second question, I want an answer there.
Nataka jibu sasa hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usipobatizwa unawezi kwenda mbinguni?
If you don't get baptized, can you go to heaven?
Nani mwana jibu ijibu?
Who can answer this question?
Acha nani ajibu?
Our sister Salima is going to answer the question.
Hauwezi ukaenda mbinguni na utaweza ukaenda mbinguni. Kama unajua habari za ubatizo, hauwezi enda mbinguni.
If you know about the word baptism, you can't go to heaven.
Na kama haujui juu ya ubatizo, utaweza ukaenda mbinguni.
And if you don't know about baptism, you can go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jibu ni ya kwamba hauwezi ukaenda mbinguni.
The answer is you can't go to heaven.
Lakini kuna zile kazi moja
But there are some jobs,
tulisema kama ya mwizi kwenye msalaba.
like the thief on the cross, he was never baptized, but he went to heaven.
Hakubatizwa lakini alienda mbinguni. Na hiyo ni neema ya tofauti ambayo haimpati kila mtu.
And that's a different grace that doesn't happen to everyone.
Na haiko doctrine kusema tunaweza tukaifuata.
And it's not a doctrine that we can say we can follow.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaambie ndugu wapendwa.
Let me tell you something, brethren.
Biblia inasema ni heri kutii kuliko kutoa sadaka.
The Bible says it's better to listen than offer.
Usipotii neno la Mungu ama sheria zake, hilo neno ndilo litakuhukumu.
If you don't listen to the word of God or to the law of God, that word will judge you.
Ubatizo ni sheria kutoka kwa Mungu. Yeye amesema mubatizwe, enendeni ulimwenguni kote, mukawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, wanaoamini muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baptism is the law of God. He says be baptized. He said go to the world and make people my students. All those that believe in baptize them in the name of the Holy Spirit is a command from God.
Ni agizo toka kwa Bwana. Usipolitimiza umeasi, na waasi hawataingia.
If you don't fulfill it, you have not obeyed God.
Inaonekana kule kwetu Afrika
It seems like in our back home in Africa,
mambo ya kubatiza
things about baptism,
ilionekana kipindi wale wazungu wa koloni walikuja kule Afrika.
it came when the colonists came to Africa.
Kwa mfano kule Rwanda kuna mwami mmoja wanamuita Musinga.
For example, in Rwanda, there is a king called Musinga.
Mwaka wa 1931
In the year of 1931
kufika 1959 alikataa kabisa Ubatizo wa wazungu.
to 1959, He refused the baptism of white people.
Ikaonekana na watu ambao aliongoza kipindi wazungu walikuja kule kabisa, mambo ya ubatizo hawajui.
It looked like the people that he led in that time, they never truly knew about baptism.
Tukienda Burundi, mambo ya kubatiza watu
When we go to Burundi, the things about baptizing people,
ilionekana mwaka wa 1879.
it was seen in the year of 1979.
Sasa nataka kujua, inaonekana kipindi kule kwetu Afrika,
Now I want to know, it seems like that time back home in Africa,
kipindi wale wa Mwezi wa Rugamba aliongoza hao watu kabisa, sikujua mambo ya ubatizo. Sasa hao watu kama walikufa, kuna watu walikufa, wataenda mbinguni, wataenda motoni, mambo atakuwaje?
that in that time, those people never knew about baptism and they never did it. Those people died. Now what will happen? Will they go to heaven?
Tukienda China pia, kule kwenye Wahindi pia,
If we go to China, the Indians too,
sasa mambo ya ubatizo kabisa, wale wa jamaa wanajua hiyo.
truly, do those people know things about baptism or the word baptism?
Asante sana.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yeah, ndugu amefuata vizuri na maulizo yake ni mazuri.
Truly, our brethren followed very well, and his questions are very good.
Sasa kuna utofauti wa watu.
Now there's a difference when it comes to people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ni kama vile ametaka kurudisha muagano la kale na siwezi enda kule,
And it's like he wanted to take me back to the Old Testament, and I can't go there.
sababu Mungu alikuwa anatembea na watu kulingana na mida.
Because God was working with people based on time.
Haleluya.
Amen.
Ambao wanaita dispensation, na tunakuwa na dispensation saba, les sept dispensation. Haleluya. Vile Mungu alivyotembea na watu
The way God used to work with people
katika bustani ya Edeni, vile Mungu alitembea na mwanadamu akishakuasi,
in the Garden of Eden, the way he worked with them after they disobeyed him,
na dispensation zinaendelea. Leo tuko ya saba, nafikiri na njia ya mwisho.
and that continues, and now we're in the last one, which is us.
Ya mwisho itakuwa wakati tunaingia mbinguni. Na kuna watu ambao walikuwa wajui habari za Yesu ama za Mungu, lakini walikuwa wanaongozwa na dhamiri safi.
And there are people that didn't know about Jesus or God, and they used to be led by their conscience.
Haleluya.
Amen.
Na najua kama nikifanya hiki ni vibaya, nikifanya hiki ni vibaya,
They used to know if I do this, it's wrong. If I do this, it's wrong.
na watahukumiwa kulingana ile dhamiri safi yao.
And they'll be judged based on that conscience that they had.
Na tunajua huku sehemu zetu za Afrika
And we know in our back home in Africa,
Injili ilifika nafikiri nyuma kidogo, na watu walikuwa wanatembea katika mambo yao, walikuwa na miungu yao.
evangelism came late. And people used to work the way they wanted. They had their idols.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatuwezi fanya hukumu kwa watu, maana Biblia inasema hukumu ni ya Mungu, na tumesema mwenye anaenda mbinguni ni Mungu mwenye anajua ni siri yako na Mungu wako.
And we can't judge people because the Bible says judgment is for God. And we see someone going to heaven, it's a secret between you and God.
Haleluya.
Amen.
Na mada yetu sana ni kwa ule mwenye amesikia sasa Injili, umeamua nini?
And
Maana Biblia inasema ili neno ndilo litakuhukumu, lenye ulisikia ndio hukumu yako.
the Bible says this word will judge you. What you had is your judgment.
Kama ulisikia na ukashindwa kutenda, hapo ndio kunakuwa hukumu wako.
If you had and failed to fulfill, that's where your judgment is.
Haleluya.
Amen.
Kama wale wa China, wale wa India wamesikia habari za Yesu wamekataa kumwamini, Biblia inasema tayari wamekwisha kuhukumiwa.
If those people, they've heard about Christ and they failed to accept him, the Bible says they've already been judged.
Hao hukumu imewashika kabisa.
Their judgment has captured them.
Haleluya.
Amen.
Na ikawa wamemkataa, maana kule mhubiri akienda kule ukisema Yesu wanakata kichwa.
And if they have refused him, because when the preacher goes there, they behead them.
Wamekataa Yesu, wale watu wokovu haiko.
They have refused Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kwa wewe umekwisha kusikia na ushindwe kutenda vile neno limesema, basi neno lenyewe limekuhukumu.
But for you who have heard, and you fail to fulfill what the word says, that word has already judged you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hatugusie aina za ubatizo ambazo madhehebu zinabatiza watu.
We didn't touch bases on the types of baptism, how different places baptize people.
Kuna wengine wanabatiza katika kopo,
There are some people that baptize using cups.
kuna wengine wanasema kubatizwa ndani ya kisima sio batizo ya kweli,
There are some people that say being baptized in a swimming pool is not true baptism.
mpaka ubatizwe kwenye bahari.
It's a must that you be baptized in a river.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana niwaambie hii somo ina vitu mingi, Tukifanyia sasa semina mzima kusema tufundishe, ndio tunaweza kuleta madetails zote zote.
Let me tell you, brethren, this teaching has a many things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sasa ubatizo ambao Biblia inatuambia sisi kubatizwa ni ubatizo wa maji mengi.
But for now, the baptism the Bible tells us is the baptism of being baptized in the river or lots of water.
Haleluya. Yohana 3 inasema Yesu alikuwa akibatiza na wanafunzi, lakini Biblia haiseme kama ni Yesu alibatiza, ni wanafunzi ndio walikuwa wanabatiza.
John chapter 3 says, baptized with the disciples.
Yesu hakubatizaka siku alikuwa hapa dunia, ila alikuwa anaenda na wanafunzi wanaenda kubatiza.
It was the disciples that were baptizing, but not Jesus baptizing. But he would go together with them to baptize.
Haleluya. Na wanasema Yohane naye alikuwa ameenda kubatiza sehemu ambako alikuta kuna maji mengi.
And they say John, he went to baptize in areas where he found.
Ni kusema hata walikuwa wanatafuta kwenye kuko maji mengi ndio waweze kubatiza watu.
It means they used to look for places where they have rivers so they can baptize people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema maji ya kisima
Other people say swimming pools.
inafaa ikuwe maji ya kuteremuka.
It's a mass that is water that flows.
Filipo alikutana na towashi, ilikuwa nafikiri ni mjangwa. Mjangwa mnakuwaka mitoni, mnakuwaka tu maji imekuwa fasi moja hivi.
Philip met with Towash. I think it was in a forest. They don't have river.
Haleluya, ni kisima wamechimba.
Amen. It was a pond that they dug.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ubatizo tu ni maji mengi, unazikwa na unafufuka.
Now baptism is being baptized in water. You died and you resurrected.
Haleluya.
Amen.
Usichokosa imani yako, oh, mbona mimi ni kisima, mbona sikuenda kubahari hapa.
Don't disturb your faith and say, oh, I was baptized in a pond and didn't go in the river.
Lakini tukiwa na bahari tutakupeleka kubahari, kama vile siku ya sita tutapeleka watoto wetu kwenye bahari.
If we have a river, we can take you to the river like Saturday. We'll take our children to the river.
Na ubatizo ni lazima ufanywe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And baptism is a mass is done, the Holy Spirit, the Son, and the Father.
Na wanafunzi walibatiza kwa jina la Yesu Kristo.
And the disciples baptized in the name of Jesus.
Na yote ni ubatizo ambao inakubaliwa.
And all that baptism is accepted.
Wengine wanachokoza imani zao wakiwaambia, mbona ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu?
Many people disturb their faith and say you were baptized in the name of the Holy Spirit, the Father, and the Son, and somebody else was baptized in the name of Jesus.
Wengine walibatizwa kwa jina la Yesu. Hata mimi nikutanaka na mmoja alitaka kushusha imani yangu.
I also met with someone.
Akanambia, unaona mitume walibatizaka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wakati Yesu angali hapa.
They say, you see the disciples baptized.
Na akasema nitawatumia Roho Mtakatifu atawafunulia yote. Alipowafunulia wakaanza kubatiza kwa jina la Yesu. Kumbe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sio ubatizo ya kweli, ya kweli ni kwa jina la Yesu.
The true baptism is the baptism in the name of Jesus.
Hao ni matapeli. Katika Yesu Utatu Mtakatifu unatimilika, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In Jesus, the Holy Spirit, the Father, the Son, it is fulfilled.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sawa.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Wengine ukikutana walibatiza kwa jina la Yesu, usiwahukumu, maana mitume walibatiza watu kwa jina la Yesu.
And other people that were baptized in the name of Jesus, don't judge them because the disciples baptized in the name of Jesus.
Lakini bora yawe maji mengi, sio maji ya kopo.
It's better if it's in rivers and not in a cup.
Wenye walikuwa nasi siku tulifundisha Christmas, tuliwaonyesha ubatizo ya kopo ilitokea wapi na ilianza wapi, na tukaona kama haiko ubatizo ya mapenzi ya Mungu.
Those who were together with us when we learned about Christmas, they saw where that baptism came from. And we saw that it's not baptism that comes from God.
Na kwa niaba ya hiyo hatuwezi kubatiza watoto wadogo.
And based on that, we can baptize little children.
Kulingana na kitabu cha Waroma 10:8,
According to the book of Romans, chapter 8, verse 10, a little child has no faith.
mtoto mdogo hajakuwa na imani, maana tumesema hii ni uamuzi ya mtu kibinafsi.
Because we said this is someone's personal decision.
Mtoto mdogo hawezi kukamata decision yoyote,
A little child cannot make any decisions.
ndio maana sisi hatuwabatize.
That's why we don't baptize them.
Lakini kuna madhehebu zingine wanabatiza watoto wadogo.
But there's some areas where they baptize little children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha tukomee hapa siku ya leo, na niseme Mungu awabariki,
Let's end here today. And I say God bless you.
maana muda wetu kweli umeenda kabisa.
Because our time has truly gone.
Na kipindi hiki ambao tunataka kukifikia,
And this session that we're going to read,
kulingana na wale ambao walikuwa nasi juma iliisha,
based on those that were together with us last week,
tunaenda kuweka kwa matendo hatua ile tuliyoifundisha juma iliisha.
we are going to fulfill the step that we talked about last Sunday.
Haleluya.
Amen.
Na tulisema ya kwamba kipindi cha kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yake.
And we say that the first step is accepting Jesus Christ as your personal Savior.
Waroma 10:8 ikatuambia kwamba kwa moyo mtu anakuwa na imani na anahesabiwa kuwa na haki, na kwa kinywa chake anakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yake, huyo atakuwa ameokoka.
Romans chapter 8, 18 tells us, through the heart a person has faith, and with their mouth they speak that Jesus Christ is their Savior. That person has been saved.
Haleluya.